Vyengine unaweza kuwa navyo usikie Miss Victoria anawasha? Na nataka kuanza na kitu inayoitwa BV ama bacterial vaginosis. Okay? Bacterial vaginosis ina discharge, utanuka vibaya, utawashwa. Hasa nikisema hivyo ni kama nasema yeast infection. Ngoja nikwambie tofauti ya BV na yeast infection. Ya kwanza kabisa, BV ni bacterial, inasababishwa na overgrowth of bacterial. Yeast inasababishwa na overgrowth of yeast the fungus. Okay? So kitu chengine kabisa, zote mbili zina discharge, lakini BV discharge yake ni nyepesi, grey ama green. Jamani, utangojaje mpaka discharge iwe grey ama green ndo uende hospitali? Okay? Alafu na yeast discharge yake ni mgando mgando wa maziwa. Okay? Alafu pia yeast hainuki sana BV ya kufanyisha wanuka kuoza kweli kweli. Na kitu cha pili kinachokufanyisha uwe wawashwa washwa ni pubic lice, chawa dada. Hakuna kitu cha niogopesha kama chawa wa around Miss Victoria. Hii mambo ya Karura Forest, tuanze kufieka msitu. Hakuna kuweka Karura. Unaona vitu tumetamba na saa zote na hii si wanawake peke yake, mpaka wanaume. Na sana sana wanaume wanapeana wanawake. Unaweza kuambukizwa. Ukienda Mombasa raha na mtu ambaye ako na kamdudu huko unawashwa. Na sasa ni sababu gani zinakufanyisha wewe uwashwe? Wale chawa wale wa kuumauma wasikia kuwashwa. Alafu pia wataga mayai kwa ile Karura Forest. Vile vimayai vya kupatia irritation kwa skin. Seriously, why are we even talking about this? Chawa tena, fyeka Karura Forest. Usiletee mchezo. Mombasa raha yatakikana kuwa raha raha bila shida za chawa na mambo mengine. Na kitu chengine chaweza kukufanyisha uwasho washo ni eczema. Ukiwa na condition ya eczema, ngozi kukauka, kucrack, waanza kuwashwa. Pia Miss Victoria lips zitakauka na pia za kukupatia muwasho. Kitu chengine ni contact dermatitis, skin irritation. Na hii yaletwa na vijimambo mambo upuzi upuzi kama underwear umeosha, hukusafisha sabuni vizuri kutoka kwa underwear, umetumia products, uko na allergy, watumia tissue paper. Ndio maana nimekuletea Happy Touch ambayo ni hypoallergenic. Kama wewe una shida na tissue paper ama hizi vitu zingine unazotumia, ukitumia hii haitakuletea shida. Ukienda chooni baada ya kutumia tissue paper unatumia hii. Ukienda safari unatumia hiyo. Okay, kujifuta kila mahali especially around Miss Victoria, uache kutumia tissue paper na itakusaidia. Kitu kingine kabisa ni sexual of course transmitted diseases, na leo hii mada ni ya yeast, hatutaki kuingia sana ndani huko. Ukiona uko na discharge huielewi na muwasho ambao huelewi, uwasho kama yeast infection, ukitumia dawa over the counter ama Aruba. Nimeongea kuhusu Aruba miaka mingi sana. Aruba ni antibacterial antifungal. Ukisikia wawashwa washa na unaona una uzito kama maziwa ya kuganda, ukipaka hii usiku usiku mara 5 kwa siku 5, basi kama ni yeast infection itaisha. Ikirudi tena ujue kuna jambo jingine, inabidi uende hospitali. Na kitu cha mwisho ambacho nataka tuongee kuhusu muwasho ni STD. STD hii ni STD ambayo haieleweki, hata mimi mwenyewe pia sikuielewa. Yaitwa trichomoniasis, ambayo yapatikana kutoka kwa bakteria, inaishi kwenye towels. Okay? Hizi towels zetu lazima tuzibadilishe mara kwa mara. Usitumie wewe tauli moja na familia yako yote wiki nzima. Alafu tauli yenyewe ukishajifuta waiweka chini ya nyuma ya mlango wa bafu, hakuna fresh air, warudi watumie ile ile, itakuletea vihoja na vituko.
Tazama Rembo TV kwenye Star Times channel 484 kwenye satellite ama 113 kwenye decoder.